Hafla ya Washa Farasi Kumenoga ni kampeni ambayo inaendeshwa kampuni ya Farasi. Farasi ni kampuni ya teksi mtandaoni ambayo dhima yake kubwa ni kuamua vijana kwenye umaskini. Ndio maana tunaletea vijana, ni platform ambayo inaletea madereva, dereva bodaboda, dereva gari na bajaji abiria. Ila tujaishia kwa hapo, tumefikia stage ya kwenda kwenye maisha yao binafsi, kwa sababu unajua madereva wengi wana mikataba ya bodaboda, kwa sababu tunatokea maisha ya chini, hatuwezi pikipiki kama hizi zinazo almost milioni 3, na sasa kwa mtu paka kusave kununua kama inakuwa ni vigumu. Ndio maana tunaweka kama kuna ofa zetu, dereva akifanya trip 70 kwa wiki tunampa shilingi 30,000 ambayo inaweza kumpunguzia at least hesabu ya bosi kwa siku 3. Hii ni kama ofa. Kuna ofa nyingine ya asubuhi ambayo nzima ni kukwamua vijana kwenye umaskini. Ukifanya trip zako 6 asubuhi unapata shilingi 3,000. Ndio maana kwenye kampeni ya Washa Farasi Kumenoga tuna ofa kama hizo. Lakini kubwa zaidi tunatoa pesa taslim kwa vijana. Tuna kampeni inaitwa Mr. Farasi, kupiga request ya shilingi 1000 tunakupa shilingi 10,000 na unapita mitaani kila siku. Hii ndio maana halisi ya kusema Washa Farasi Kumenoga. Na Farasi ni kampuni ambayo inajali vijana ambao ni madereva, bodaboda na abiria. Lakini hatujaishia upande wa madereva tu, tuna upande wa abiria. Abiria pia wana, ukijiunga tu Farasi kama abiria unazaliwa shilingi 3,000. Tunatoa ajira kwa abiria pia. Mtu akimuunganisha abiria mwenzake Farasi anapata shilingi 500.
Shindano lilitangaziwa tangu Januari kwenye simu hivi, watu wenye applications za Farasi wanaona kwamba mwezi wa pili mwishoni. Kwa bahati nzuri tulipewa taarifa, haikuwa kibubububu kama mpaka itapofika mwezi wa pili mwishoni tutatoa kama hii ilivyotoka Januari mpaka mwezi wa pili mwishoni. Basi tukaanza kupambana na hii pikipiki kama hivi, thamani yake ni kubwa, milioni 3. Sasa ili kupata kwa mfano mkataba ni shilingi 10,000 10,000, wengine wanashindwa, na wengine ukienda huko kukopa sijui wengine makampuni mengine mpaka uwe na kianzio ambacho wengi hawana, mpaka wakope huko wakope huko, wanadaiwa kila mahali, na bado unadaiwa kulima karibu miezi 15, mwaka mmoja na miezi mitatu sio kazi ndogo. Sasa hii imepatikana ndani ya miezi miwili tu, Januari mpaka mwezi wa pili. Huoni kama ni faida? Upewe nini tena?
Kutupa motisha sisi madereva kwamba tuweze kufanya kazi kwa weledi zaidi. Yani kitu ambacho kinaniuma sana kwa sababu mimi nimefanya kazi ya mtandao toka 2016. Yani nilivyoanza kuingia mitandao hii mtandaoni. Kwa hiyo sasa pia nina experience kubwa sana ya huko nje na madereva pia nawajua. Kwa hiyo nikaona kabisa madereva hawa madereva wanadharau. Kitu cha kwanza ninachowasihi madereva waache.